Mateso niliyopata nilipokuwa gerezani Afrika Kusini. Niliondoka Tanzania nikibeba ndoto kubwa. Nilikuwa nimechoka na maisha ya kipato cha chini, nikasikia kutoka kwa rafiki yangu kuwa Afrika Kusini ni nchi yenye fursa nyingi, migodi ya dhahabu, kazi za ujenzi na biashara. Niliuza mali zangu chache, nikapanda basi kuelekea kusini mwa bara, nikivuka mpaka na moyo uliojaa matumaini. Lakini nilichokikuta kule hakikuwa nilichotarajia. Siku moja nikiwa kazini katika mgodi mdogo wa dhahabu, polisi walifika ghafla. Walisema kuna vifaa vya thamani vilivyoibiwa na walidai waliniona nikivitoa. Nilijaribu kueleza kuwa sikuwa na uhusiano wowote na wizi huo, lakini hakuna aliyenisikiliza. Ilikuwa kama walishakuwa na mpango wa kunifanya mbuzi wa kafara. Nilipelekwa kituo cha polisi, nikapigwa maswali mfululizo bila hata kupewa nafasi ya kupumua. Nilipoendelea kukana kosa, walinitupa kwenye selo ndogo yenye harufu ya uchafu na jasho la watu wengi. Usiku ule sikulala, kelele za mbu, vicheko vya dhihaka kutoka kwa polisi na baridi kali vilinisumbua. Siku iliyofuata nilipandishwa kizimbani. Mahakama ilikuwa ndogo, yenye watu wachache. Hakukuwa na wakili wa kunitetea. Nilihukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani kwa wizi wa mali ya umma. Nilihisi dunia ikinigeukia. Nilikuwa mgeni, mbali na nyumbani, na sasa nimefungwa bila kosa. Ndani ya gereza. Nilipoingia gerezani, nilipokewa na mfungwa mmoja mrefu, mwenye mwili mkubwa, macho makali kama ya chui na alama ya kovu kwenye shavu la kushoto. Walisema jina lake ni Mabaso. Kila mtu alimwogopa. Siku ya kwanza alinivuta pembeni na kuniambia kwa sauti ya chini, open quote, "Hapa ndani hakuna huruma. Ukikosea utatoweka usiku bila mtu kujua." Close quote. Kambi ya wafungwa ilikuwa imejaa watu wa kila aina, wezi, wauaji na hata watu kama miliokuwa wamefungwa kwa makosa ya uongo. Vyumba vilikuwa vidogo, vichafu na kila kona ilijaa wadudu. Nililala kwenye godoro lililochakaa, nikihisi kinyesi cha panya kikiporomoka juu ya blanketi langu. Kila asubuhi walinzi walitupiga kelele kwa nyundo na magongo. Tulilazimishwa kuamka mapema, kusimama mstari, kisha kuanza kazi ngumu, kubeba mawe, kusafisha vyoo vilivyoharibika na kufua nguo za walinzi. Chakula kilikuwa ni uji wenye ladha ya udongo na maji yenye rangi ya kutia shaka. Mateso. Nilianza kuelewa kuwa mateso makubwa si tu maumivu ya mwili, bali ni ya akili. Walinzi walitufanyia mizaha ya kikatili. Wakati mwingine walimwaga chakula chetu chini na kutulazimisha kula kutoka kwenye vumbi. Wafungwa wenye nguvu walitumia udhaifu wa wengine. Walikupokonya chakula chako, walikuchukulia kama mtumwa. Siku moja, mfungwa mmoja kijana alikataa agizo la kubeba mizigo kwa sababu alikuwa mgonjwa. Walinzi walimtoa mbele ya sisi wote, wakampiga viboko 20, kisha wakamfungia chumba cha giza siku 3 bila maji. Niliona hofu machoni mwa wafungwa wengine. Nilijua kuwa nikijaribu kupinga, nitapata mateso zaidi. Kwa hiyo nilijifunza kukaa kimya, kutii amri na kutafuta njia ya kuishi. Nilijiunga na mfungwa mmoja aitwaye Themba, aliyenifundisha jinsi ya kupata chakula cha ziada kwa kubadilisha huduma ndogo, kama kuosha vyombo vya wafungwa wenye nguvu au kufua nguo zao. Upweke. Lakini kitu kilichoniumiza zaidi ni upweke. Kila usiku nilipolala kwenye baridi kali, mawazo yangu yalirudi nyumbani, kwa mama yangu, kwa wadogo zangu. Nilijua pengine walikuwa wakijiuliza niko wapi. Sikuweza kuwasiliana nao, na hilo liliniua polepole. Mara nyingine nilihisi kama nimefutwa duniani. Nilijiona kama kivuli cha mtu niliyokuwa. Nilipoteza kilo nyingi, macho yakazama na ngozi ikakauka kutokana na lishe duni na kazi ngumu. Kisa cha mfungwa mwingine. Miezi 3 baada ya kuingia, nilishuhudia tukio lililonipa mshtuko mkubwa. Mfungwa mmoja aitwaye Joseph, raia wa Zimbabwe, alipatikana amekufa asubuhi. Walinzi walidai alijinyonga, lakini maneno ya chini chini miongoni mwa wafungwa yalidai aliuawa baada ya kugombana na mfungwa maarufu gerezani. Siku hiyo nilijua ukweli mmoja: ndani ya gereza maisha yako hayana thamani. Mwisho wa kifungo. Nilipokaribia mwisho wa kifungo changu, nilikuwa nimebadilika kabisa. Sikuwa tena yule kijana mwenye ndoto kubwa nilipoingia. Nilikuwa nimejaa hasira, hofu na uzoefu wa mateso uliobadilisha nafsi yangu. Siku ya kuachiwa, walinipatia mfuko mdogo wenye nguo zangu za zamani. Nilipotoka nje, upepo wa baridi uligusa uso wangu, nikahisi kama nimezaliwa upya. Lakini ndani yangu nilijua alama za mateso niliyoyapitia hazitafutika. Nilijua sitasahau harufu ya magereza, kelele za milango ikigongagwa na macho ya watu waliokata tamaa. Nilijiambia kimoyomoyo, nitawaambia watu hadithi hii ili wajue kuwa dunia ina giza, na giza hilo mara nyingine hukufunga bila kosa lako.